Nzuri. Yes.
Yeah, Lavalava kwanza hongera kwa show nzuri brother.
Thank you so much, bro.
Tumeona bwana love ya watu wa Mtwara kwako.
Thank you so much. Thank you so much.
Goma letu remix kama limeua sana bwana.
Eh bana, Mungu mkubwa sana. Mimi mwenyewe sijategemea, unajua kuimba muziki wa singeli ni kujirisk. Lakini nawashukuru kama dogo, naona new talent anaitwa Tufani. Pia kwenye wimbo yuko pale mwisho, kipande chake kimeua zaidi pale mwisho mpaka watu wanamwaga tope mzee wangu. Eh bwana, huyu anaitwa Tufani, new talent tusupportini. Nawashukuru watoto ambao tumeshiriki wimbo mkubwa wa remix. Mushizo, Choba MC, Good Master, Tufani, Mr.
Asante sana bro. Asante sana.
Lovebite. Wanataka kusemaje? Wanataka kusemaje?
Mimi napenda tu kumshukuru bro wangu kwa sababu bro wangu ndo ameona kama mimi nina kitu. Kwa ameona uwepo wangu unafaa. Kwa namshukuru sana, Mungu akujalie bro zangu.
Bana umetisha bwana. Keep going, keep going.
Bana Lavalava, hivi karibuni tulikuona upo kimya sana. Ulikaa kimya kwa kipindi kirefu.
Yes.
Tulikuwa tunasoma game la muziki jinsi ambavyo unaenda.
Mimi nikaa kimya ujue kuna vitu naandaa. Kama unavyojua mimi mara zote ambazo nimekaa kimya nikirudi huwa natia mashine. Kwa hiyo mimi ukimya wangu usiwatishe watu. Unajua watu wengi wanahisi ukikaa kimya kwamba umepulia, lakini mimi na maisha mengine pia unajua tunatakiwa tufanye mabiashara, tu invest, tufanye ma investment. So miezi 10 nilikuwa nimekaa kimya, nilikuwa nimetumia pia kujenga mavitu yangu mengine. Lakini so far nimefanya mziki mzuri, watu wamepokea, kila ngoma ina hit, tuna kikao, Tajiri Remix, Tajiri Original, na nakuja kutoa goma lingine.
Bana Tajiri, idea yake ilikuwaje? Ni ngoma ambayo watu wengi kwa mara ya kwanza walikuwa hawajaielewa. Siku zilipokuwa zinazidi kwenda, ikawa nyimbo ya taifa sasa. Idea yake ilikuwaje?
Idea ni kwamba ukishakaa kimya kwenye miezi kama 10, kama msanii ambaye unajua kufanya biashara lazima uangalie mtaani kuna vitu gani vinaendelea, kitu gani ambacho ukitoa, idea gani ukitoa kwa haraka itashika kwa haraka. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona msemo wa Tajiri huko unaelewa watu wanapishana nao, nikaona hii ni fursa. Kwa hiyo nikaona acha nipenyee hapa hapa, nikafanya wimbo kama mzuri. Tajiri umeanza kuiti Wasafi ofisini, kila mtu anaupenda, mpaka nikawa na hofu ukitoka usipofanya vizuri naonekana kama sijui kitu gani, lakini
Yeah. Sasa hivi ni nyimbo ya kutunzia kwenye maharusi.
ni nyimbo kubwa, remix imekuwa tena kubwa, yani inashangaa. Ni Mungu tu, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay. Lavalava, kitu gani ambacho huwa unakizingatia sana unapopanda stage kwenye show kubwa kama hii?
Mimi nazingatia sana kudili na audience, kuwasiliana nao. Nikiona muda huu kuna nyimbo nafanya afu kama respond yao sio ambayo naitaka, natafuta kitu kingine. Naona muda mwingi naongea na DJ Juki, DJ wangu. Juki uko wapi? Juki huyu hapa, naongea naye sana bwana, tunafanyaje? Tunapeana ishara zetu, tunajua na tuweke nyimbo hii, tuweke nyimbo hii, tuwapoze kidogo, tuende nao hivi. Yeah, that's it.
Bana.
Lakini pia wewe ni moja kati ya watu ambao wakichop kidogo wakaenda kwenye singeli inakubalika sana mtaani. Pia ikufanyi ukaizingatia sana singeli kuliko muziki ambao tumekuzoea siku zote?
Mimi uzuri ngoma zangu zote huwa zinahit. Sema ni kwa sababu muziki wa singeli sifanyi mara kwa mara, lakini najua mitego yake, najua timing za nyimbo za singeli. Unaweza kuona wimbo kama wangu umekuwa mkubwa sana.
Yeah, sure.
Hata huu nimefanya unaona unakuwa mkubwa, ndio una siku ngapi? Sio 5, sio 6.
Tano ya.
Kwa unakuwa mkubwa. Na mwingine pia nimefanya ukitoka pia itakuwa yes.
Okay, Lavalava, lakini pia wewe ni msanii wa WCB ambaye wengi wanaamini upewi nafasi kubwa kama wengine wanayopewa, ila ukija kutoa ngoma yako inaenda viral. Nataka tujue story zenu mkiwa nje wanasema kwamba Lavalava hapewi nafasi, nyinyi mkiwa ndani story zenu zinakuwaje?
Binadamu tuna kasoro moja, tuna mtindo wa kugawa riziki kwa midomo. Unajua kila kitu ni time. Watu wakimisi tufanye hivi, tufanye hivi. Mimi siamini sana kwenye watu wanapoongea, ndio maana siwajibuki, mimi natoaga tu kazi. Unaelewa? Kwa hiyo itafika muda kila mtu ataniweka sehemu ambayo anastahili kuniweka. That's it.
Lakini kuna muda Lavalava ndugu zako wa karibu. Kuna siku nilimsikia Juma Lokole anasema Lavalava yuko bize na mapenzi. Akawa anakuposti wewe uko na yule mzungu, mara uko Zanzibar, mara uko Dar, mara uko Dubai na nini. Akawa anasema hicho ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha wewe au kinakuharibia muziki wako kwa namna moja au nyingine.
Ukifuatilia story yangu mimi hata mapenzi nimeanza ya public. Kwa hiyo maneno yake ni ya kimbea, achaneni nayo. Mimi tangu naanza sija kumtambulisha mwanamke yoyote. Ni huyo wife wangu tu mzungu basi. Unajua ukiwa na mzungu kila mtu anaongea lake, wambea tena. Kwa hiyo
Lakini huyo ni wa kwenye familia kabisa Juma. Mtu kama Juma ni mtu ambaye yuko kwenye familia.
Juma hana familia, hana familia Juma Lokole.
Sasa lazima tumwamini sisi watu wengine.
Wewe muamini basi, mimi niache.
Sasa mzungu yuko wapi? Hatujamuona leo bwana jukwani hapa.
Wife wangu yupo, amerudi kwao nchini kwao. Kwa hiyo ameenda kusalimia na nini, so akirudi fresh. Yes, mimi nafanya kazi.
Let's talk about this Lavalava. Wasanii wengi tunaona sana wana mahusiano, lakini ndoa hatuzioni. Kwa nini?
Mahusiano ya wasanii yanadiskasiwa sana kwa sababu ni ngumu kupata mtu sahihi. Kwa hiyo wakati unapokuwa na mwanamke unakuwa kwenye kufanya research sana kujua huyu ndio sahihi ama sio sahihi. Nafikiri tunakwamaga hapo. Lakini inshallah mimi Mungu akijalia nitaoa. Sawa, wengine siwezi kuwasemea.
Huyu ulionao utaoa?
Inshallah.
Sure.
Ah, inshallah.
Kama mwezi wangapi tutegemea mwaka gani?
Mungu akipenda, Mungu akipenda. Basi nashukuru jamani, nimechoka.
Ah.
Pesa hapo.
Oh.
Asante Lavalava. Unataka kusemaje?
Mimi napenda tu kumshukuru bro wangu kwa sababu bro wangu ndo ameona kama mimi nina kitu. Kwa hiyo ameona uwepo wangu unafaa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu akujalie bro zangu.
Bwana umetisha. Keep going, keep going.
Bana Lavalava, hivi karibuni tulikuona upo kimya sana. Ulikaa kimya kwa kipindi kirefu.
Yes.
Tulikuwa tunasoma game la muziki jinsi ambavyo unaenda.
Mimi nikaa kimya ujue kuna vitu naandaa. Kama unavyojua mimi mara zote ambazo nimekaa kimya nikirudi huwa natia mashine. Kwa hiyo mimi ukimya wangu usiwatishe watu. Unajua watu wengi wanahisi ukikaa kimya kwamba umefulia, lakini mimi na maisha mengine pia unajua tunatakiwa tufanye mabiashara, tu invest, tufanye ma investment. So miezi 10 nilikuwa nimekaa kimya, nilikuwa nimetumia pia kujenga mavitu yangu mengine. Lakini so far nimefanya mziki mzuri, watu wamepokea, kila ngoma ina hit, tuna kikao, Tajiri Remix, Tajiri Original, na nakuja kutoa goma lingine.
Bana, Tajiri idea yake ilikuwaje? Ni ngoma ambayo watu wengi kwa mara ya kwanza walikuwa hawajaielewa. Siku zilipokuwa zinazidi kwenda, ikawa nyimbo ya taifa sasa. Idea yake ilikuwaje?
Idea ni kwamba ukishakaa kimya kwenye miezi kama 10, kama msanii ambaye unajua kufanya biashara lazima uangalie mitaani kuna vitu gani vinaendelea, kitu gani ambacho ukitoa, idea gani ukitoa kwa haraka itashika kwa haraka. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona msemo wa Tajiri huko unaelewa watu wanapishana nao, nikaona hii ni fursa. Kwa hiyo nikaona acha nipenyee hapa hapa, nikafanya wimbo kama mzuri. Tajiri umeanza kuiti Wasafi ofisini, kila mtu anaupenda, mpaka nikawa na hofu ukitoka usipofanya vizuri naonekana kama sijui kitu gani, lakini
Yeah. Sasa hivi ni nyimbo ya kutunzia kwenye maharusi.
ni nyimbo kubwa, remix imekuwa tena kubwa, yani inashangaa. Ni Mungu tu, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay. Lavalava, kitu gani ambacho huwa unakizingatia sana unapopanda stage kwenye show kubwa kama hii?
Mimi nazingatia sana kudili na audience, kuwasiliana nao. Nikiona muda huu kuna nyimbo nafanya hapo kama respond yao sio ambayo naitaka, natafuta kitu kingine. Naona muda mwingi naongea na DJ Juki, DJ wangu. Juki yuko wapi? Juki huyu hapa, naongea naye sana bwana, tunafanyaje? Tunapeana ishara zetu, tunajua bwana, tuweke nyimbo hii, tuweke nyimbo hii, tuwapoze kidogo, tuende nao hivi. Yeah, that's it.
Bana.
Lakini pia wewe ni moja kati ya watu ambao wakichop kidogo wakaenda kwenye singeli inakubalika sana mtaani. Pia ikufanyi ukaizingatia sana singeli kuliko muziki ambao tumekuzoea siku zote?
Mimi uzuri ngoma zangu zote huwa zina hit. Sema ni kwa sababu muziki wa singeli sifanyi mara kwa mara, lakini najua mitego yake, najua timing za nyimbo za singeli. Unaweza kuona wimbo kama Wanga umekuwa mkubwa sana.
Yeah, sure.
Hata huu nimefanya unaona unakuwa mkubwa, utakuwa una siku ngapi? Sio 5, sio 6.
Tano ya.
Kwa unakuwa mkubwa. Na mwingine pia nimefanya ukitoka pia itakuwa yes.
Okay, Lavalava, lakini pia wewe ni msanii wa WCB ambaye wengi wanaamini upewi nafasi kubwa kama wengine wanayopewa, ila ukija kutoa ngoma yako inaenda viral. Nataka tujue stories zenu mkiwa nje wanasema kwamba Lavalava hapewi nafasi, nyinyi mkiwa ndani stori zenu zinakuwaje?
Binadamu tuna kasoro moja, tuna mtindo wa kugawa riziki kwa midomo. Unajua kila kitu ni time. Watu wakimiss tufanye hivi, tufanye hivi. Mimi siamini sana kwenye watu wanapoongea, ndio maana siwajibuki, mimi natoaga tu kazi. Unaelewa? Kwa hiyo itafika muda kila mtu ataniweka sehemu ambayo anastahili kuniweka. That's it.
Lakini kuna muda Lavalava ndugu zako wa karibu. Kuna siku nilimsikia Juma Lokole anasema Lavalava yuko bize na mapenzi. Akawa anakuposti wewe uko na yule mzungu, mara uko Zanzibar, mara uko Dar, mara uko Dubai na nini. Akawa anasema hicho ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha wewe au kinakuharibia muziki wako kwa namna moja au nyingine.
Ukifuatilia story yangu mimi hata mapenzi nimeanza.